Leo Juni 4 mwaka 2023 ni siku ya tatu tamati ya maonyesho ya kimataifa ya utalii Karibu Kilifair. Maonyesho yanayofanyika jijini Arusha katika viwanja vya Magereza Kisongo. Maonyesho haya yamejumuisha makampuni ya kitalii zaidi ya 500 kutoka Afrika Mashariki na duniani kote kwa lengo la kuwakutanisha pamoja wadau wa utalii na kun'gamua mikakati ya ukuzaji wa sekta hiyo kinchi na jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na kutoa elimu ya utalii.
Is simply the land of living and legends.
Katika maonyesho haya, wenyeji Tanzania wamewakilishwa na makampuni kadhaa ya utalii, Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na taasisi zake ikiwemo Bodi ya Utalii TTB.
Maonyesho haya ni muhimu kwa sababu yanahamasisha pia utalii kwa maana ya wa wadau kukutana, wadau kwa maana wanaonunua mazao haya ya utalii na wale ambao wanauza wanakutana pamoja, wanaongea na wanakubaliana nini kifanyike katika misimu ijayo ya utalii. Kwa hiyo ni onyesho muhimu, limekuwepo kwa muda mrefu na tunategemea kwamba kama nchi tutaendelea kushirikiana na hao watu wa Karibu Fair ili tuweze kuhakikisha kwamba utalii kwa ujumla unaendelea kukua.
Ikumbukwe kwamba mwaka 2018 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan wakati akiwa makamu wa rais alizindua mradi maalum wa kuboresha usimamizi wa maliasili na kukuza utalii kusini mwa Tanzania, REGROW, unaotarajiwa kutoa ajira zaidi ya 40,000. Pia Bodi ya Utalii imetumia maonyesho haya kutoa elimu juu ya mradi huo na ulipofikia kwa sasa.
Mradi wa REGROW ni mradi mahususi kwa ajili ya kutangaza vituo vya utalii kusini mwa Tanzania, na mradi huu umetuandalia mikakati ambayo ni International Marketing Strategy pamoja na Domestic Marketing Strategy. Kwa hiyo tuko hapa kwa kutekeleza mkakati wa kimasoko wa ndani kupitia mradi wa REGROW Project ambao unasimamiwa na Bodi ya Utalii kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii.
Mwitikio ukoje?
Kama unavyoona mwitikio ni mkubwa, na kupitia mradi banda hili la REGROW tumekuwa tuko na wadau mbalimbali ambao lengo lao kubwa ni kupromote utalii kusini mwa Tanzania. Tuko hapa kuuza Southern Circuit as a destination. Kwa hiyo wadau hawa wanatangaza vituo vya utalii pamoja na bidhaa wanazozitoa kusini mwa Tanzania. Kwa hiyo kama utaona wadau wengi wametembelea hapa, wamepata huduma tofauti tofauti, wamepata kujua taarifa za utalii kusini mwa Tanzania pamoja na packages ambazo wamekuwa wakirequest kwa wadau ambao wanafanya biashara hizo za utalii wa tamaduni pamoja na utalii wa vitu vingine kama vile wildlife na hotels.
Inaelezwa kwamba kwa sasa mawasiliano ikiwemo ya anga pamoja na huduma za watalii ndio changamoto ndogo zinazotajwa katika sekta hii ya utalii. Swali ni je, ni kwa namna gani na ni yapi majibu ya kutatua changamoto hizo?
Jambo kubwa tunachotaka kutoa salamu sisi ni kwa wenzetu waelewe kwamba utalii ni cross cutting, ni mtambuka, ni sekta mtambuka. Sasa wakati tunapofanya bidii na jitihada za sisi kufanya kuleta watalii, hatuwezi kuleta mtalii alafu kama umemwacha chumbani. Kwa hivyo hapa ndio watu wa mawasiliano wanaingia, usalama wanaingia, watoa huduma wanaingia. Kwa hivyo hii ni value chain ambayo tunayo create. Lengo ni kwamba tushirikiane ili mtalii akija, ile experience anayoipata hapa Tanzania iwe unforgettable.
Na tumekuja na product ya lipa kwa simu kwa ajili ya kuwasaidia wafanyabiashara wakubwa na wadogo. Mfano, wanatoa huduma za kutembelea mfano mbuga za wanyama. Mtu anaweza, sio lazima atoke Dar es Salaam aje Arusha alipie, ambapo kampuni ipo, lakini akiwa Dar es Salaam kule kule anaweza kulipa na yule mtoa huduma au kampuni husika ikapata hela zake, na yule mteja akaweza kurahisishiwa kwamba yeye itakuwa ni kuja tu na kufaidi ile huduma, lakini malipo ameyafanya kwa njia hiyo ambayo ni kwa kutumia simu yake ya mkononi.